Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na kikosi cha Young Africans baada ya kucheza mchezo wao wa raundi ya pili ya michuano ya CAF Champions League, mchezo ambao waliucheza kule Ethiopia wakicheza na CBE, na watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti kutokana na baadhi ya viwango ambavyo vilionyeshwa na mastaa ama ma A-lister wanaopatikana ndani ya klabu ya Young Africans. Kila mtu alikuwa na yake ya kusema, lakini pia leo hii tunapata wasaa kukuletea mawazo ambayo yameandika Edo Kumwembe, moja kati ya wachambuzi nguli lakini pia waandishi wa habari ambao wamekuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu. Yeye akitoa maoni yake kuhusiana na kiwango ambacho amekiona kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou anayefahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki ama Key Master, akiwa anavalia jezi nambari 10 akiwa na kikosi cha Young Africans, na kwenye mchezo ule hakuwa na kiwango kile ambacho Watanzania wengi wamemzoea. Na haya ni maoni ambayo ameandika Edo Kumwembe kuhusiana na kiwango cha Stephane Aziz Ki. Amesema hivi: ndani ya uwanja pia Stephane Aziz Ki inabidi atazamwe kwa jicho jingine. Ni mtoto wa kishua, mama yake ana kazi nzuri kule Afrika Magharibi. Wakati mwingine anaufanyia mpira maskhara mengi. Huwa tunamtazama Aziz Ki katika matukio mazuri ya kuamua mechi. Hatumtazami namna anavyofanya maskhara na mpira, anapoteza mipira hovyo. Aziz Ki anakosa ukomavu wa akili, anawasaidia Yanga sana, lakini hapo hapo ni mchezaji anayepoteza mipira sana, haonyeshi umakini mkubwa katika maeneo muhimu. Wakati mwingine anacheza kwa kile kitu Waingereza wanaita mood, inategemea namna anavyojisikia kwa siku hiyo. Hayo yalikuwa ni maneno ya legend Edo Kumwembe akitoa tathmini yake kuhusiana na kiwango cha nyota ya Young Africans Stephane Aziz Ki, akisema anapoteza mipira hovyo na mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anacheza kwa mood, ama ni siku hiyo ameamkaje ndivyo atakavyocheza. Na wewe unaonaje kuhusiana na hili, kuhusiana na maoni ya Edo Kumwembe juu ya mchezaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki? Wakati unatoa maoni yako, basi sikia nikupe fursa, nikupe mchongo. Wanasema mjini kupeana michongo ni lazima, na mchongo wa mjini ni PMBet, sehemu pekee ambayo unaweza ukafanya bashiri yako na utoachwa hivi hivi kama ulivyo kwa sasa, kwa sababu pale tu ambapo utafanikiwa kufanya bashiri yako ya mikeka kupitia website ya pmbet.co.tz na ukafanikiwa kushinda, basi utaingiziwa pesa yako. Lakini pia ukishaingiziwa pesa yako unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Jisajili sasa kwenye website ya pmbet.co.tz, lakini pia hakikisha unabashiri mikeka mingi kadri uwezavyo ili uweze kushinda pesa nyingi kadri iwezekanavyo, lakini pia uingie kwenye draw mara nyingi kadri iwezekanavyo, na inawezekana Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5 ikawa ni ya kwako. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye napatikana Instagram kama asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.